Nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa diwani wetu Himidi Omari kwa kazi kubwa ya kufikiria na kubuni kitu cha kipekee kabisa kama hichi cha Samia Kitongoni Festival. Hongera sana diwani wetu. Kutoka kwa viongozi kama hawa kwa kweli inabidi yaungwe mkono, kwa sababu yeye akiwa kama diwani ameona ni kiasi gani serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inavyoshusha mabilioni katika kata peke yake, kata ya Kitongoni zimeshuka bilioni 18 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na ndio maana diwani huyu ameona kwa kweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia anahitaji kutambuliwa kwa juhudi zake na kuungwa mkono. Na ndio maana siku hii ya leo ameona abuni Samia Kitongoni Festival na imefanyikiwa kwa kiwango kikubwa. Hongera sana Mheshimiwa diwani.
Sisi sote tunajua, ukiacha kadhia ya maji ambayo imetokea sasa hivi ya ziwa Tanganyika kuongezeka, serikali ya Chama cha Mapinduzi katika ilani yake ya 2020-2025 ilitekeleza ujenzi wa bandari kwenye bandari yetu ya Ujiji. Sote ni mashahidi. Thamani ya pesa iliyoenda pale ni karibu bilioni 17. Tupige makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ukiacha bandari kwenye kata yetu, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilileta shilingi karibu milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa machinjio ya kisasa kwenye kata ya Kitongoni. Mwaka 2020-2024 kwenye upande wa elimu, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imetupendelea sana watu wa Kitongoni. Pale kwenye shule ya sekondari Kitongoni, ndugu zangu wakazi wa Kitongoni, tumeletewa milioni 300 ya ujenzi wa vyumba vya madarasa vipya 12. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi, piga makofi. Lakini tukitoka hapo hapo shule ya Kitongoni, kabla hatujatoka, miezi michache iliyopita niliongea na mbunge, nikaongea na mstahiki meya na dada yangu kipenzi changu Mheshimiwa Mgeni Kakoro, naibu meya, wakanipa milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa madawati kwa watoto wetu walikuwa wanakaa chini pale. Tukatengeneza meza na viti vyenye thamani ya milioni 10, meza na viti 166.